Mwanadamu anaweza akakaa, akafikiria, akawaza, akabaini kwamba pale nilimkosea ndugu yangu, pale nilimdhulumu ndugu yangu, basi afanye juhudi za kukutana na ndugu yake wamalizane. Ama ukijifanya wewe usikii haya maneno, hivi vifo ndugu zanguni haviko mbali. Kuna watu hata hapa, kuna watu wako na wanasikia haya maneno na ana ugomvi na ndugu yake, kadhia kubwa tu, lakini hataki kumalizana, yao mbele kwa mbele. Umri ulio nao si mrefu kwa hakika. Alafu kawaida ya mwanadamu anatamani yeye, hata kama akipewa umri wa miaka 50 atamani apate mingine, mwanadamu. Lakini je, utafika mingine? Utapata mingine 50? Yaani wewe una umri wa miaka 50 bado watamani 50 nyingine unayo? Wewe ni maiti mtarajiwa bwana. Mara ngapi tusikia vifo ya ghafla, fulani kaenda, fulani kafariki, mara ngapi? Wewe ni maiti mtarajiwa. Kama una miaka 50 nasema usitarajie kwamba kuna 50 nyingine. Inawezekana wewe mpaka tuzungumza hivi, inawezekana hata hii Ramadhani hatujui, wallahu aalam, hata hii Ramadhani hii usimalize. Kwa nini usitengeneze akhira yako kwa kujinasua na kujitoa katika yale ambayo unayaona hasa kwamba hili ni kosa kwangu? Kwa nini usitengeneze akhira yako? Lakini kwa sababu dunia inaghuri watu, mtu anajiona yumo, basi hata yule mtu mzima na miaka 60 bado anajiona yumo. Yaani wewe tukwambie tu, hatujui, wallahu aalam, lakini wewe mwenye miaka 60, wewe mzee, wasikia mzee, wewe mwenye miaka 60 wewe, wallahu aalam. Hebu tuchukue yale maneno ya Mtume alayhi salam kwamba umri wa umma huu ni 60 mpaka 70. Aya, una 60 wewe, tuchukue hiyo 70, una ngapi? Ikiwa ulikotoka ni miaka 60 lakini bado haijakutosha, hiyo 10 itakutosha? Hiyo 60 hiyo umeivuruga we, haijakutosha. Sasa uambiwe bado miaka 10, inakutosha hiyo? Turudini ndugu zanguni, kwa sababu jambo la akhera si jambo jepesi.